Bana, tukaungana na shabiki mkubwa sana wa Simba Sports Club. Je, kuizungumzia kwanza hii dabi, kwa sababu taarifa ambazo zinatoka bana mpaka sasa hivi bado Simba kama wamelala hawataki kuja uwanjani. Je, hii kwake imekuwaje yani mzee wangu? Tunataka tuzungumzie kwamba Simba hii mmejipanga vipi kwanza, kwa sababu kuna taarifa Simba hawaji uwanjani, kuna mashabiki baadhi wamefika uwanjani ikiwemo wewe pia. Hii kwako imekaaje kwanza?
Mwandishi, leo sisi tunacheza game. Hiyo ni uhakika. Leo mpira Simba na Yanga, leo derby inapigwa. Hiyo uwe na uhakika nacho kwanza.
Uhakika mashabiki wanaokosa kwa sababu jana hamkuhudhuria kwenye mazoezi ya mwisho.
Hayo sasa nataka niyaongelee kwamba sisi ni timu ya mpira. Unajua Simba tunaheshimu mamlaka. Simba huwa hatupingi mamlaka. Mimi binafsi nilitaka hii mechi tusicheze Simba
Kwa nini msicheze?
kutokana na hayo madudu kuanzia tarehe 8, tarehe 15 kuahirishwa mechi bila sababu, bila kuwa kanuni yoyote, mechi kuahirishwa kutokana na hayo yote. Lakini mwandishi, mimi kitu kimoja mpaka jana usiku kimenikosha na kimenifurahisha, niwe wazi na mkweli. Kitu ambacho kimenifurahisha mimi na kuona kwamba sisi bana kweli ni taasisi kubwa na viongozi wetu wanajielewa na wana msimamo, kwamba hatukuhudhuria pre-match meeting, hatukuja kufanya mazoezi. Unajua mwandishi, sisi Simba sio watu wa kupiga kelele. Sisi Simba sio watu wa kupiga kelele. Sisi hatuandiki, hatuchezi ngoo, si kwenye magari hatubandiki hayo. Sisi tunafanya vitendo. Unajua mwandishi, mamlaka ni mamlaka, huwezi ukaipinga. Lakini nikupe mfano tu mdogo kwamba mamlaka ya serikali chini ya waziri wa michezo, baada ya mechi ya tarehe 8 kuahirishwa kupelekwa tarehe 15 na hao nyuma mwiko kugoma kucheza tarehe 15, aliwaita Simba na Yanga, busara itumike. Lakini hao wenzetu nyuma mwiko hawakumuelewa pia waziri wa michezo ambaye ni serikali. Naomba unielewe vizuri, ambayo ni serikali. Lakini leo sisi tumetii amri ya serikali. Tumetii amri ya serikali, lakini tumetuma message kutohudhuria pre-match meeting na mazoezi kwamba hatujafurahishwa
Hamjafurahishwa na nini labda?
na maamuzi ya tarehe hiyo game kuchezwa 25.
Lakini mliitwa na viongozi waliitwa kwenye mambo ya serikali na mkamaliza.
Ndio hayo nasema,
Na je, kwa nini msihudhurie? Labda hamjafurahishwa na nini na tarehe iliyopangwa labda?
ndio hayo kwamba tarehe 15 kwa nini mechi imeahirishwa, kutokana na sababu zipi mpaka kupelekwa tarehe 25? Lakini mkubwa anapokuita maamuzi yake lazima uyaheshimu. Lakini tumeonyesha kwa vitendo kwamba hatujafurahishwa. Huo ukimya ndio ulikuwa huu.
Lakini ukiangalia mpaka sasa hivi kuna mashabiki ambao baadhi wako nyumbani hawaelewi ambacho kinaendelea kwa Mkapa kwa sababu hawaoni heka heka zozote za Simba kama Simba kuhusu hii dabi.
Unajua mwandishi, leo usipohudhuria pre-match meeting, leo toka tarehe ipangwe unakuwa kimya. Leo Simba mazoezi hawaji kufanya. Yaani kitu kinaonekana kwamba mechi haipo. Lakini hayo yote naomba unielewe, narudia kwamba hayo yote yalikuwa yanafanyika, kuna message ilikuwa inatumwa kwenye mamlaka kwamba sawa mmeamua, lakini roho upande, hatujaridhika. Naomba unielewe hilo.
Ina maana Simba kucheza tarehe 25 watacheza, lakini sio
Tuko kinyonge, sio kiroho. Narudia hiyo, nasema tunacheza kwa roho upande, lakini kwa vile sisi tumeamua kucheza, tutawaonyesha ukubwa wetu. Tutawaonyesha ukubwa wetu kwamba sisi ni timu ya aina gani na tuna status gani katika hii Tanzania na Afrika.
lakini ukiangalia kwa sasa hivi Muda ambao umeenda sasa hivi ni takriban saa 8 sasa hivi, lakini bado mpaka kwenye peji ya Simba hakuna chochote ambacho kinahamasisha labda mashabiki kufika ama mashabiki kuhakikishiwa kwamba kuna game. Baadhi ya mashabiki wanaamini kabisa game hamna, lakini baadhi ya mashabiki pia wanaamini kwamba kuna game. Je, wewe utatuaminisha vipi kuja kwa Mkapa kwa hii game la dabi?
Mimi natoa wito ambao wako nyumbani na walipo waje, mechi ipo. Tusimame na timu yetu na tuiombee timu yetu, tuishangilie kwa nguvu ili leo tulibebe ili kombe na tuwafunge kufuli mdomo yao.
Una uwezo wa kumfunga mtani kwa sababu mtani hizi mechi za hivi karibuni yuko vizuri sana.
Anamfunga nani?
Simba kama Simba, lakini ukiangalia juzi katoka kupiga mtu 5
Funga Simba lini unaniambia hilo?
Yaani juzi katoka kucheza mechi ya ligi Zanzibar kashinda 5, alitoka pia game nyingine kashinda 5. Huoni kwamba hii kwako Simba itakuwa ni mzigo mzito?
Wanadhamini timu gani? Ngapi katika ligi kuu?
Zaidi ya 7 na hisi.
Si ndio? Wana pointi ngapi? Wanadhamini timu 8, wana pointi 48 za bure. Wana pointi 48 za bure. Leo mwandishi, leo mzazi, nakupa mfano. Mzazi anapomlea mtoto, je, mtoto atamtupa?
Hapana.
Atamtupa mzazi? Si atamrudishia fadhila zake? Ndio hicho kinachofanyika. Leo mnapiga goli 5, goli 6 kwenye ligi kuu. Mkienda kimataifa mnaishia makundi na hata goli moja hampati. Inadhihirisha ukubwa wa Simba. Yaani unajua mwandishi, hao ni watu ambao ni wabishi, hawaelewi. Wao kelele tu. Wanapiga kelele tu, lakini uhalisia wa mpira hawaelewi. Facts za mpira hawajui. Si wameishia makundi? Kama timu bora wangeishia makundi. Ndio kipimo tosha kwao.
E bana, ni moja ya mashabiki wa Simba Sports Club bana, anatuaminisha hii ngoma ipo na inachezwa. E bana, tunasubiri na mnachukua kombe.
Na tunashinda inshallah. Ndio.
Tunasubiri baada ya muda kidogo bana, tujili yaliyomo yamo, au sio bana?
Ndio.
Foolish.